Yes, ni mimi Twiga wenu jamani, na leo niwaonyeshe nguvu ya pesa. Come with me. Banda. Leo kiongozi wa nyumba yetu amesema tuende spa. Kutokana na hali inayoendelea, tumekuwa tukifanya shughuli za kijamii nyingi sana, lakini tumeamua tukapumzike. Kwa hiyo ni nguvu ya pesa. Jitahidini muwe na wanaume wenye pesa. Okay? Wanaume wenye pesa au muwe na pesa zenu, itawasaidia. Dharau ndogo ndogo mtaziepuka. Hii ni nguvu ya pesa. And guess what guys? Naelekea saluni kutengeneza nywele zangu. Hiyo yote ni pesa. Alafu kesho nina shughuli. Kwa hiyo yeah, clock it. See you there. Alafu msisahau kusubscribe my YouTube channel Jasinta Makwabe. Akiwa anaingia kwenye gari yake ya thamani sana. Nitawasha. Hii inaitwa nguvu ya pesa. Na hii haihusiani na ukiugua mnaanza kutuomba hela. Hii ni nguvu tu ya pesa. Ukiwa nazo enjoy. I'm so dramatic guys. Hii inaitwa nguvu ya pesa ya kihaya. Till next time. Bye. So I'm here at Queen Frank Collection. Yuko hapa Sinza Makaburini. Birthday. So guys, we're here.
Dada Jacinta.
Maraba.
Dada Jacinta.
Mbona walikuwa nafikiri jana tumekumisi.
Yaani
Mbona mjanipigia simu? Msinitafute msema dada tumekumisi una lolote.
kweli tulikuulizia, yaani namna hata siku mbili tulikuulizia kweli. Tulikuwa tumekumisi.
Aha. Ndio hiyo eh? Ah, mtoto. Mtakula nini leo jamani? Guys, rangi za nguo zilikuwa I think 4 kama sio 5. And then my designer akaniambia nichague hiyo rangi, Queen Frank Collection. Na akaniambia chagua hiyo rangi itakupendezea. Naona kweli chaguo lake kweli imenipendezea. Na ndo amenishonea hii nguo Queen Frank Collection. Kwa hiyo kama unatafuta nguo jamani, nataka mimi kushonewa nguo za harusi, za birthday, za the kitchen party, za kuachika, za kuolewa. Should pull up here guys. Queen Frank Collection on Instagram, utamuona kazi yake ni noma sana. Na huyu nyuma ni binti mdogo wake Queen Frank. Kwa hiyo ukiona Queen Frank hayupo hapa, utamwachia maagizo udada.
Ah, basi
Jamani, mnaona ngozi yangu inavyong'ara hata kama nina macho yangu meusi lakini na glow.
una glow.
Na
Biana hajaleta ile.
naona mambo hayo. Aya! Mtakuja kunitoa hapa sijala, tumbo bado kubwa. Jamani mimi nina tumbo. Why? Fanya mazoezi Jasinta, fanya mazoezi. Nishaambiwa nifanye mazoezi lakini naona napenda kula kuliko maisha yangu. So guys, yeah. Mnaweza mkaona shughuli itakavyokuwa bomba jamani. Happy birthday Mama Dangote, tunakupenda sana. Ingiza vizuri sketi ndani. Hamjaweka lining. Sina itakuwa inakuwa naonekana sana.
Kuonekana nini?
Bandike wig au nitengeneze mani yale maneno ya
Bandika sijui wigi.
Bandike.
So yaani unajua kwa sababu nguo iko
Mkusanya iko sipo sana eh. Itabidi bandike saa kesho, sio leo tena. Tako liko wapi shoga zangu? Mbona tako hamna? Tako liko wapi?
Let me disappear.
Sauda, umeona hichi kidude? Sija nikavunja hii miwani, nikasikia haya mtoto wa Queen naomba kanifanyie kwangu kazi miezi 6. Na Jasinta, na hii miwani shilingi ngapi? Milioni 5.
5,000 tu, 500 ya wapi? Guys, as you can see, basi kesho ndo tutakuwa hivyo jamani. Ng'ari ng'ari. Hey.
Tell me, boss.
So hi guys, I'm here at Bella
Belara, Belara.
By Beauties Awards, guys. Jamani, I'm here for massage, body massage. So yeah. Hi bye. Hi my lovers, niko jamani hapa kwa show ya Kidawa Beatrice Alex Bella Ra Beauty and Spa. Kwa hiyo kama unataka massage, unataka pedicure, manicure, you better put up guys. Mimi kabla hapa nitarudi nikishamaliza, okay? Massage, manicure and pedicure. You guys should be ready for this. Clock it. Doing massage. Haturuhusu simu, haturuhusu simu. Guys, I'm done with massage. Hey, safari imekuwa ndefu sana kama wana Israel. Watu wanabaki nimefanya surgery ya midomo jamani. Sijafanya surgery ya midomo, ndio iko hivyo. Let me go put nenda kwenye miaka 30 ya Bongo Flava, so I'm going to do nenda kwa kajeli. Sijui nivae kofia, I don't understand, but yeah. Bye. Nimefanyia massage mpaka nilikuwa nasinzia. So I'm done guys. Nimepata ticket sasa hivi ya kwenda kwenye miaka 30 ya Bongo Flava. Bongo Flava. Bongo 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 Flava. Yeah. So I'm heading home, niende nioge, nitafute nguo ya kuvaa maana nilikuwa sijiandaa kusema kweli kwenda. Kwa hiyo nitavaa chochote. So mkiniona sehemu yoyote mjue sikujipanga kuja kwenye hiyo shughuli. Lakini ndo hivyo, let's go home nipike chochote ambacho nitaona kimekaa ki old school and then I dress up and go. So it's all about vibing, it's not about nani amependeza zaidi ya mwenzake, ni issue ya kuvaa ulicho nacho cha za kizamani zamani na una enjoy, kwa sababu mwisho wa siku watu wanaopenda nyimbo za zamani, issue ya kupendeza sio issue yetu, yani sio shida zetu. Issue ni kuenda kuruka majoka, to sweat, to enjoy mziki mzuri na wasanii wetu wa zamani. That's it. So if you love Bongo Flava, you better pull up. Kama huna tiketi ya kutupostia Snapchat au Instagram au wapi. Alright, see you then.
Ehe, mambo ya old school sasa. Ah, umependeza sana. Oh. Anakujua. Okay. Turn around.
Pole. Au tuende pale kwenye Bongo Flava pale. Kama ndio ilikuwa mnyama, yaani ungeniambia.
Niko dedia. Namtatia tia.
Everybody, everybody say, tunaimba wote. Come on. Niwasikie. Thank you. Let's go, let's go. Come on. Mwambie yuko Mlimani City. Let's go. Sema, sema, sema. Tunaikumbuka hii. Hivi wapo kweli hao? Let's go. Sema. Everybody say. Let's go now. Basi mwambie si. Sema. Let's go now. Thank you. Say. Come on. Yeah. Let's go now. One more time. One more time. Niwasikie. Basi mwambie si. Sema. Mwambie Aisha. Basi mwambie.
Sema tunashukuru kuwepo hapa. One love to everybody. Kila mtu anahusika.
Kibanda cha simu, kibanda cha simu, cha simu, cha simu, cha simu. Japo napata pesa lakini napata pressure. Wateja tuliposhinda kifuka na datisha. Najua mambo mengi sababu kibanda cha simu. Najua watu
Yo, ha, mambo vipi? Haina noma, mida ngapi? Ha, toast noma, ha, wanaizimika yangu perfume. My sister do wanakoma na mi room. Wakisikia wanafarijika, nimeshagundua kwa nini nazimika. Sikia wanaizimika na yangu perfume. My sister do wanakoma na mi room. Wakisikia wanafarijika, tofauti na wenzangu yenye kunukia sana, mfano nakwambia, sio kwa mabitoza kama chizo na si kwenye room ukiingia ndo kabisa wezi toka. Wewe to sister do wa msala amechoka, ina harufu nzuri perfume tamu na nyinyiza tu mwezi sina bari wanizimika na yangu perfume. My sister do wanakoma na mi room, wakisikia wana ha wow yo hey noma oh wanizimika yangu perfume, wanakoma na mi room.
Yako tulopanga sabani na mana utamwamba. I got the master plan. Hey, wow. Hey. Kama lukuki kama nyuki. Kwa fitini na wanizuga ewa. Kwa style hii mpaka Hawaii. Wapo mazuri wahitaji kukumbuka. Wenye mambo zoinuka. Katika mwana falsafa ewa. Kwa miaka chini sasa tupewa. Na kuma maneno msema ya msema. Katika mwana falsafa ewa. Toka mitaa ya Upanga iwe Nyang'oro Likan Kilombero wa Makalenga. Watu wanashanga, watu wanazama na kwa vipi mnapagao. Nidhamu wa ganda kwangu vyema kwa sawa, utapowika usipowika bado asubuhi itafika.
Udongo staki kati ya watu kino. Wenye kuchamba wima wamezaliwa wanasema safi za kusema naigiza ta hadi kaka boyu. Wanafiki watu wapakasia yasiwahusu maneno yao ni kama ya simba. Watu hey, umeni let's go, let's go. Hey, yeah baba. Si, ha. Dikizo vizuri hivyo. Tazama vesi nacheza. Nota kiu ya fedha nauliza tudekeza wai. Ilifika kipindi umheshimiwa serikalini, katibu wizara ya fedha miguu toke mezani ofisini, ufanye kazi ya simu, nafanya biashara kwa ujumla. Wakiomba msema kodi shika moja urusi unachuna. Siku understand, mtoto jirani kukomaa sura, wengine wamekonda mfano hasa kafira. Ningekuwa vipi sugu nunda na sikuzifahamu tabu, na hivi kufikiria mke wa pili na kumfukuza babu. Na nilivyokueleza ukatulia moto juu. Watoto mkome, subiri roka twende. Sikamjali dada, si rahisi kuvunja baraza. Hebu kutufahamisha mpaka habari ilivyo. Sote tulistushwa kidogo mazafe kwa pressure, haitakuwa mapema kitakachofuata ukata. Ukujua sio pa kuificha, uliandamwa na vikwazo. Ukawa mtu wa kilabu kilevi kupotezea pombe inasaulisha. Kwa viungo wanasaka usipotani Walikuwa ukimdudu wanakaja kirahisi na kutimiza yote aliyokutuma wako Ibilisi. Kwa sio tabu tulipofahamu hayo unatenda. Kata mtu mzima kukomoa nao ukamtia mimba. Kwa chungu mzima ndugu kujadili vikali. Tukumalizia msasa sufuria unazitia msumari. Sasa mbovu tumbo joto homa kai baada ya dakika za hodi hodi za wanaomdai. Sina imani naye namchukulia tufaza mkatili. Sasa akatoa kudoza na tazama sehemu za siri. Sasa dogo luna kwa chini majini yake alafu mtuma. Ni mzee asiyeshiba yeye anachoka tu. Haitegemea siku za kiangaza huyu kalosti. Kaja sebuleni na taulo ndani anataka. Sema kumvumilia tu singo laza kamwaga. Kama alivyozaliwa wageni ilibidi. Ingawa kama alipigwa mama akafanya mkoba baridi. Kama mimi unakacha kama tatizo. Tuzo la atomika pumzi zako zitwe. Ikiwa kijana mdogo si mtu. Baba hana kazi, familia ikimeshwa vipi? Mpaka ni mvua kama alevi kona. Katoa shauza sana, mzee Bumaza mzazi, kumfikisha hospitalini usiku alipougua. Mtoto alikuwa kichizi sikio kabla ya kunyesha mvua. Watu waliposikia mwanao anashuka. Bila kucheza kitaa ninachotashakili. Chama kiufasaha upate onekana. Tunakumbuka imani hamna tabia haibadiliki. Ingawa mkosefu nitakufanya kuwa kwa sababu mapenzi ya kupenda siri kiasi fulani. Jua nikasema kesho narudi mahakamani. Kesi juu ya kesi kanipa jina mtaani. Hawataka kunishauri masela wangu maskani. Kipaji ndio chanzo cha kuniandikisha hivi. Mpaka naingia studio baada sijakotea. Sina kujimudu. Ningestahili wapi na shule. Thank you. Yeah, baba. Yeah, baba. Baba mbona? Twende. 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 Baba mbona ukanikimbia?
Kisado wala mitambo ili mchulo sago. Usawa ni ngumu hata ukitadumu. Nikizidisha na igonga kuja sumu. Kagaje. Watukume kagaje. Kagaje. Watukume kagaje. Miyangu nikulongile kuniulika. Kazi ya muziki mkamkamale.
Wote, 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 wote. Kujichana. Naruka. Mizuka. Inazima. Aha. Anapenda sana. Anapenda sana. Let's go. Basi. Mtu na mtu na kabila kuna
Amua.
Ama nyingine najiuliza unazulala. Ukiwepo wendo chanzo cha kulipoza nafsi yangu na
Hata majaribu
twende ana
dawa kunitibu.
ako usije
Tulindamira tabia
nchi zote tunakwenda.
wawili kama
Paka watu.
Hii ni yenu tena. Asante sana Home Shopping Center, Sassoon, King Cassidy, hii ni Dhahabu Records. Natamani wakuache. Shabiki
Dakika ya mwisho mpenzi wangu. Sisikii, twende. Salome juu ya kaburi lako nalia. Kilio nakisikia. Maiki, mwache. Nimepata dhahabu. Toto lako nimepata dhahabu toto. Toto lako tumechamia.
Yo, yeah. Mara kwanza nilikutana naye kitani, nikamwona kunishika shavu kama chozi na kengele na watu, kwa sababu nina flow style zaidi ya tatu. Kile siku kaka naangalia hapo mimi kama pafu niwaibia mshikaji mmoja niliyofuatia, mara katikisa kichwa kufanya kajamia
Zangu
anadai nazimika na the flow na kusha mpaka mwisho, yani naweka full hisia zangu kwenye muziki zinachorwa, ndo sababu kubwa ilofanya nipende sana mtoto mzuri ukimwona utampa shingo ila dhahabu.
Niko stori za utani kichwani niko hai, mbona mazo maskani niko stand by in a why nikikosa tu ninafuata uko hai nimeshine kama mulika watoto wakadai. Anang'aa kama gold, anaita kama bling kama dhahabu, ameshafika kwa kingi wa heri na hamu.
Pata idea ya kusambaza kanda, mepata show za Kenya na Burundi na Rwanda, twende pamoja, twende tukasa.
Itasikika itakapokuwa inatoka basi lako sana nitakuwa nimepita. Basararuka ingia kati. Aweka kati
Hapo baba wa kwenye mgongo
Unacheza furuke.
Jirushe. Kama unataka kwenda kwenu nenda, wenzako wanajituma ili mradi wapige takenda, lakini ukumbuka mpira usije ukaleta drama. Hapa kuna dema kwenda naye.
Tuko tayari kuimba sote? Tuko tayari kuimba sote?
Tupo kwa kikulacho hapa jamani, nimekutana na Madam Mazda hapa na kikulacho tumboni mwako.
Na pacha wangu.
Jamani, kwa mimi kikulacho.
Unasafishia kweli wigi yangu au nataka nitoke hapa nishachelewa jamani? Mimi na miradi na watu wengine.
Tayari ashamaliza. Ashamaliza kujaza hii.
Tofauti yake tu ni kwamba hiyo unaweza kuweka wig katikati na pembeni. Yuko hapo nje anasubiriwa.
Mteja yupi?
Wa Korea. Ndugu zako. Hapo kuna kituo cha polisi karibu.
Toka saa 9 sasa hivi. Ha. Saa 12 ndo natoka salon. But I look good. I look good. Mwakani naolewa. Mwakani naolewa.
Hapo. Yes. Geuka unarudi kule. Na kwa full wakati unarudi, napata full. Pesa yako nageuka. Yeah. Ile.
I love you so much. Ishi miaka mingi zaidi ya ulionayo sasa hivi.
Nzuri, kesho yake kwa ajipaka mavi ya ng'ombe tulionao katika nchi yetu ya Tanzania, mrefu mzuri, Mungu amekujalia sana.
Angalia.
Yes, thank you very much. Ongea lolote mamangu.
Mimi nakupenda sana and happy birthday. Natoa milioni 1, natoa cash 300,000, 700,000.
Haya, milioni 1 kutoka kwa Jasinta. Tunashukuru pesa nyingi, 73 milioni ni pesa nyingi. Nashukuru aje wagawie wake na Esma na mimi.
Pendeza.
Mwali wangu si msungo, msungo wewe. Juma Lokole si mjinga, mjinga